Yes, I, ladies and gentlemen, karibu sana kwenye kutazama kile ambacho kimeendelea baada ya dakika 90 kuweza kumalizika na mnyama rasmi kuweza kuyaaga mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika msimu huu wa 2025-26 baada ya kuweza kumaliza akiwa na buruza mkia na alama zake 5. Stade Malien naye anaamua kusepetuka na kutinga hatua inayofuata baada ya kuweza kumaliza mchezo huu wa leo. Lakini baada ya mchezo kumalizika, lazima tuweze kuangalia ni kitu gani ambacho kimeendelea, lakini pia ni kitu gani ambacho kinazungumzwa. Achana na Black Lion, achana na Seleman Mwalimu ambao kiwango chao kimekuwa kikijadiliwa sana, lakini pia achana na Elie Mpanzu Kibisawala ambaye pia amekuwa ni bonge moja la mjadala ambalo linaendelea kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kubwa zaidi, tazama kile ambacho kinaendelea kwa upande wa mnyama baada ya mchezo kuweza kumalizika, na kinachoendelea ni nini? Kinachoendelea ni kutazama kile ambacho amekizungumza semaji la boli Ahmed Ally baada ya dakika 90 kuweza kumalizika, na kama unakumbuka vizuri, nilikufahamisha kile ambacho alikiandika kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza kwamba anaiomba UEFA wao pia kama wekundu wa Msimbazi Simba waweze kwenda kushiriki, na hii ni baada ya kuweza kukubali kwamba wametolewa rasmi kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Aliweza kuandika hivi, aliandika: "Hello UEFA, huko Ulaya hatuwezi kupata nafasi tuje tumalize msimu kwa bahati mbaya, huku Afrika tumetolewa, lakini timu ya kuleta ushindani huko kwenu tunayo." Hichi ndio ambacho aliweza kukiandika baada ya dakika 45 za kipindi cha kwanza kuweza kumalizika na Anicet Oura kuweza kuifungia bao la kuweza kuongoza, bao ambalo limeweza kutawala kwa dakika zote 90 na kuweza kumaliza mchezo kwa Simba kuweza kusepetuka na alama zote tatu muhimu. Sasa baada ya mchezo kumalizika, Ahmed Ally ameweza kuandika hivi: "Alhamdulillah, tumemaliza msimu wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Hatujamaliza malengo, lakini tunajivunia tumemaliza vizuri mashindano kwa kupata alama kwenye michezo mitatu ya mwisho, kitu ambacho hapo awali ilikuwa ngumu. Pole sana wanasimba, tumezoea robo fainali, lakini msimu huu robo imetukataa. Wakati mwingine lazima ukubali kuanguka ili uamke ukiwa imara zaidi. Kituo kinachofuata ni ligi kuu na kombe la FA. Kwa niaba ya uongozi wa Simba Sports Club niseme tu asanteni sana wanasimba wote mliotuunga mkono kwenye kampeni yetu ya kimataifa msimu huu. Msichoke, msikate tamaa, msivunjike wala msivunjwe moyo. Kimataifa tutarudi tukiwa imara zaidi." Hicho ndicho ambacho ameweza kukiandika semaji la boli, semaji la kombe la mabingwa barani Afrika, ambaye msimu huu ameweza kumaliza akiwa kwenye hatua ya makundi na akiwa anaburuza mkia. By the way, niambie tu comment yako ni kitu gani ambacho kimekufurahisha zaidi kwenye dakika 90 za mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambazo nimeshuhudia comments zikiwa nyingi, kila mmoja akizungumza yake. Wapo ambao wanamjadili Elie Mpanzu Kibisawala kiwango ambacho ameweza kukionyesha, lakini pia wapo watu wengine wanaendelea kumpongeza Anicet Oura wakisema kwamba jamaa, inabidi dua ziendelee kuwa nyingi ili aendelee kuwa na kiwango hichi ambacho ameweza kukionyesha katika msimu huu kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kwenye michezo kadha ambayo ameweza kushiriki ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Lakini pia watu wanaendelea kumkumbusha Libasse Gueye, lakini pia Shomari Kapombe kwamba waendelee kuipambania nembo ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa kuwa yapo mengi ambayo yanaendelea pale Unyamani. Nimemshuhudia Murtaza Mangungu, nimemshuhudia pia Try Again wakiwa jukwani wakishuhudia Simba yao ikiwa inapambana kwenye kuhakikisha inachukua alama tatu, jambo ambalo limeweza kufanikiwa kwa asilimia 100. Kitu ambacho nakisubiri ni kuona kauli za mashabiki wa soka wakisema Mangungu wapepewe, Mangungu wapepewe. Bado tuna imani na Murtaza Mangungu mpaka pale uchaguzi utakapokuja kufanyika mwaka unaofuata. E bwana, mimi nikwambie tu kwamba usiache kuweza kusubscribe, lakini pia kugusa alama kengele na uwe mshikaji wangu kwanza kuweza kupokea alama zangu, lakini pia kupokea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani kipindi tu ambapo zinatokea. It's PM Short, ni follow hivyo pale Instagram, lakini pia pale X pamoja na TikTok.
Unyama wote, taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani utaendelea kupata kupitia hapa hapa. Ni chimbo nambari moko la information za uhakika za kimichezo, lakini pia burudani. Till next time,